Have God. Sio sentensi ndogo hiyo. So jamani, amesema hata niacha. Now that is very important. If you can learn that na ikawa ndo msimamo wako wa maisha, there is a kind of worry huwezi kuallow kukaa kwenye moyo wako. Watu watakuona hauko serious na maisha, kwa sababu most of people are worried of tomorrow. Wanaogopa nini kitakachotokea kesho. Kwa hiyo wamekaa kwenye mazingira hivi ya kwamba sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Kwa do you know watu wanafanya maamuzi hasty kwa sababu hana uhakika like what will happen tomorrow. Kwa hiyo inabidi afanye tukio lote lolo, fulani leo sababu hajui what tomorrow may provide. Ndio maana kwenye Wafilipi 4 mstari wa 6 na wa 7 amesema msijisumbue kwa neno lolote. Neno msijisumbue pale kwa Kiingereza anasema hivi, do not be anxious. Neno anxious pale ni to worry or to care too much. Anxious ni hapo unapataka neno anxiety, ni msongo wa mawazo. Msiwe na anxiety kwa ajili ya neno lolote, Sasa, bali katika kila neno kusali na kuomba. Kwa nini kusali na kuomba ni muhimu? Kwa sababu kusali na kuomba ndio namna ya kufellowship na Mungu, ambao kwenye hiyo fellowship ndio una release nini? Nguvu za Mungu. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa akiomba kwa bidii. Amplify inasemaje? Effectual fervent prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Inaachilia nguvu. Unajua kwa nini maombi ya waamini yanaachilia nguvu? Kwa sababu Mungu anatenda kazi ndani yao. Kwa wanavyoomba ndio wanaoachilia nguvu za kucombat hizo situation. Kwa unaomba kwa confidence ya kwamba kuomba kwangu kunakuwa na nguvu kwa sababu Mungu yuko ndani yangu. Kwa ninavyoomba naamrisha, nabadilisha na nageuza mambo na mazingira kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi. Angalia product yake, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Maana yake you should never worry.